Anasema Umar bin Abdul Aziz anawaambia watu waliokuwa wanahutubia, ala taraun, hamuoni nyinyi annakum fi aslabil halikin, kwamba nyinyi mko katika nafasi ya watu waliokufa. Kulikuwa kuna watu kabla yetu wameishi humu, wameondoka, sisi tumekaa katika nafasi zao. Wako ambao wamerithi nafasi za walimu wakuu ambao hawapo tena, washazikwa, na nyinyi mmeshika nafasi za wanafunzi waliokuwepo hapa mwanzo, hawapo tena, ama washakufa, washazikwa kabisa. Kwa hiyo Umar bin Abdul Aziz anamwambia, hamuoni nyinyi mmeshika nafasi za watu waliokuwa hawapo, washakufa. Wasayakhlifuhu ba'dakum albaqun, na nyinyi vile vile mtaondoka, nafasi zenu zitashikwa na wale watakaobaki baada ya nyinyi. Ala tarauna fi kulli yawmin tushayi'una ghadiyan, hamuoni nyinyi kila siku mwamshindikiza mwenye kwenda zake, kila siku mnakwenda kuzika mtu. Au raihan ila Allah, hamuoni nyinyi kwamba kila siku mwamsindikiza mtu mwenye kuondoka na kwenda zake kwa Allah, yuko safarini. Mara moja Alqadhi Iyadhi rahmatullahi alayhi alikutana na mtu mmoja njiani. Alqadhi Iyadhi katika mazungumzo akamuuliza yule mtu, kam umrak, umri wako ni miaka mingapi? Yule bwana akamjibu Alqadhi Iyadhi akamwambia, 60 ama, umri wangu ni miaka 60 sasa. Qala Alqadhi Iyadhi akamwambia, tushiku an tasila, ukiwa umri wako ni miaka 60, tushiku an tasila, wakurubia kufika sasa safari yako ulioiacha nyuma ni ndefu kuliko unapokwenda. Yani usitarajie kwamba utapata tena 60 kama ulionayo. Tushiku antasila, kama una umri wa miaka 60 sasa wakurubia kufika safari yako kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yule bwana akashtuka akamwambia Alqadhi Iyadhi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala Alqadhi Al-Iyadhi, Qadhi Iyadhi akamwambia, ataarifu maanaha, hayo maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wajua maana yake nini? Qala na'am, akamwambia ndiyo, anni lillahi abdun wa anni ilayhi raji', najua kwamba mimi kwa Allah ni mja na mimi kwa Allah ni mwenye kurejea. Akamwambia kama wajua hivyo fa'alam, jua kama wajua kwamba wewe ni kwa Allah ni abdi, ni mja tu, na wewe kwa Allah ni mwenye kurejea, basi elewa ya kwamba mbele ya Allah wewe ni mwenye kusimamishwa.